Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu nyingine ya Get to Know katika Letsvoicepodcast. We have a guest in studio now. Please introduce yourself, tell us who you are and what you do.
Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Mumtaz Azgarali. I'm a teacher by profession. I'm an event planner and a student at the same time. I do teach in Tom Mboya, precisely ECD, and that's about teaching. As for my events and decoration, I go by the name Mumtaz Decor. I do parties like birthday parties, weddings, any celebration, I do decorations. And for students, I'm a student at MKU. Okay, for that, I wanted to become an accountant at first. Like that was my, I no, I wanted that to become a lawyer. Then nikaambiwa a lot of hizo, coming from a society ya nini, utakwambia utakuwa sijui unatetea haki ya nini, sijui utakuwa unadanganya. So I decided to drop that and wanted to become an accountant. I even remember once nikiwa high school, I went for job shadow. There was a bank somewhere pale huko Baroda. We went to that bank, stayed for a whole day and learned about it. I was like, this is what I want. So after high school, I did these short courses, the driving, hizo computer packages and stuff. Nikakaa nyumbani, kazi yangu ni kuangalia movie, kudabia watu CD. Like friends will come once, "Ah, have you seen this movie?" No. Ah, so tuko na computer nyumbani, empty CD nawapatia, nenda mkawatch. So I remember that day my dad was like, "Mami, uko na nini, uko na today peke yake. Natoka nikienda, nikirudi, you have to have decided what you want to be." So at the same time, marafiki zangu wanaingia. I remember it was Fayo and Hadija. They came to say hi. So akauliza, "Fayo, wewe umefanya nini?" Akaambia, "Mimi nimeenda Shanzu, nataka kufanya teaching. Hadija, mimi pia nataka kufanya teaching." Akaambia, "Wewe kazi yako ni kukaa hapo kuangalia, kazi yako kukaa hapo kuangalia movies. Wenzako washa decide watu wanataka kufanya. Wewe endelea kubaki hapo." Ah, akamwambia, "Okay, basi mimi pia nataka kufanya mwalimu." It wasn't like, it's just something nilisema tu hapo hapo nikijua ina si ile saa utaenda uchague course gani na ushafika, the ones ambao wako hapo washasema. Sasa nimeangaliwa mimi, I'm like, sawa, mimi pia nataka kuwa mwalimu. So my dad was like, "Unataka kuwa mwalimu? Sawa, there's a school, TTC iko Mikindani. Let me take you there." Kwanza nyinyi unajua high school nilikuwa Salsi. Alafu the deputy here had a sister ambaye ni deputy Islamic. So tukapelekwa huko. Kaenda nikafika nikaangalia mazingira. People are moving to the dorms, kuangalia dorms, kuinspect sijui nini zikoje. Mimi nimesimama. Ah, I just wanted iishe niende zangu tu nirudi where I came from. Aya, akamaliza kuinspect. Wakaambiwa reporting date. I remember waliambiwa reporting date, wakachukua forms. Mimi nimekaa. My dad aliwait mpaka ile siku ambao anajua kesho watu wanaripoti shule. Kaniambia, "You wanted to become a teacher, watu wanaripoti kesho shule." Hmm? Shule gani? Akaniambia, "Ni kwa sababu ulinijibu tu, haukuwa hata unajua ni kitu gani unataka kufanya. You just said kwa sababu wenzako walikuwa wanataka kufanya. Nilijua." Akaniambia, "Mami, nilikwambia kwa sababu okay, me and my sister tunapatana. So after me ilikuwa ni yeye sasa ajoin. Akaniambia, "Mtakuja mpatane wawili, alafu sitajua nitasomesha nani ni nini gani. So you have to decide." Nikamwambia basi sawa. I remember I called Hadija nikamwambia, "Send me the ile form ya the things you are required to buy, because sina hata form." Aya, akanitumia, nikaenda what I could source for at that day, kwa sababu ni hiyo kesho watu wanareport.
Sina hata uniform. She had to give me one uniform, ndo zangu zikiwa ready nimrudishie uniform moja sasa. Nikaripoti shule first. Hiyo first week. Monday sasa tukianza Monday. Nimevaa uniform. My mom was calling. How is it? Like umeamua unabaki huko? Nikamwambia mimi naona huku kaa form 5 na form 6 tu. Kwa sababu navaa uniform from white hijab, uniform to socks. Yes. Kifika class, the same maths, paper 1, paper 2, agriculture, the same story. Kaambia mimi naona ni form 5 na form 6, acha nisome tu. So year 1 ikaisha. So tukianza kwenda TP sasa, reality ndo ikahit. Saa wewe ni mwalimu. That there is a life after ile kukaa darasani. Nikienda TP nikakuwa class 7. First TP. Class 7 in a public school somewhere in Mikindani. I went back to school after ile day observation. Karudi. Not Kajembe, inaita Kwashe. Kwashe Primary. Nikatoka observation nikirudi hostel. Ilikuwa around saa 6 kwa ilikuwa ni half day. Kienda TP ni half day. Karudi nikachukua simu nikampigia mama. Nikamwambia, mbona ni kama ambaye sijui if I'm sure this is the thing. Akaniambia, mami, mwaka imeisha. Sasa ndio unakuwa sure. Nikamwambia mama, tumepangwa TP, nimepelekwa grade 7. How was it? Nikamwambia usijali, nitakurekodia video nikirudi tena afu nikwambie. Akaniambia, wanafunzi wako vipi? Nikamwambia mama, I'll send you a video. Just wait. Remember nikirudi tena I placed my phone somewhere. Ika record tu hivyo a short clip, I sent it to her. Akaniambia, mbona wanafunzi wakubwa kuliko? I was like, that's not what I want to hear sahi. Akaniambia, do you think uta manage ama u drop? Nikamwambia, nimefunza leo first day, things are okay, mimi nita manage tu. Akaniambia, sawa. Kamaliza P1, I did P1. Ile immediately namaliza P1 nikamwambia mama nitafanya but nini diploma ya ECD. Akaniambia, I thought utarudi uniambie that's not what you wanted. You wanted something else. Uko sure? Nikamwambia yeah. Tena sasa hii watoka P1 unaenda kufanya ECD. Nikamwambia yeah, nilipoenda TP hizo I felt like I'm more into this kid than. Akaniambia sawa, rudi usome. Nikarudi nikafanya diploma ya ECD. At the same time nikaanza kufunza kwa sababu I used to do part time ile ya school days. August, April hivyo. So first time 2019 nikikuwa employed the first time. Nikaona it's going on so well. I'm good. Yes. Like, should I say the environment around the kids, I could just be me. You know, sitting with adults, you're going to like plan. Like mimi nikifanya hivi, huyu ataona nimefanya kitu fulani. But with kids, it's just natural. You just do what you want. You can play with them. No one will judge you. No one will question you. No one, like, alafu they offer real love. So I was like, this is the place I want to be.
Okay. Tell us where you grew up. What was your childhood?
Okay. I grew. I was born in Genge, Kimarani, that is. Then I think after how many years? Just 3 years, I think. Tuka move to Mzizima. So, okay, should I say life yangu yote iko, yes.
Before your life, how was your childhood?
So huku sikuishi sana because we used to live at my grandma's place. So you cannot recall 1 year, 2 years. Yes.
You
But huku sasa Mzizima, I remember at first ilikuwa ni ile tunaishi ndani, toys hapo, ucheze hapo, umalize. Like the only time you'll go outside, it's maybe because unaenda na mom unarudi. But afterwards kama alianza kuona there is room for us to go outside. So we are allowed to go outside, play with other kids and have fun nje. So that's when I grew up, because I have family that I have people that I call family who we are not bloodly related. But I can say this is my brother and this is my sister, regardless.
Sababu tumekuwa saa we are together. I remember tunaita Manzese. It's a small area kwa sababu it was surrounded. Hata ukipita mpaka sahii unakuta Mzizima haijaanza kujengwa, but there's a wall. So ilikuwa ni hapo hapo ndani. So we were surrounded. So kila mtu, yani kiasi cha kwamba you eat huku, you can eat to that household, you can just, ikiwa mnaenda mahali, it's just you people. Yes.
So how do you
Okay, my fashion, I love fashion. I don't know what came into me, but I could just go through pictures and I'm like, I want this style. I can just style this. I remember, yes, hiyo nikiwa kwa hiyo childhood hapo ya mtaani, hiyo Manzese. I used to, if there's people ambao they're going to see this podcast, they will recall. I used to shona hizi nguo and style. Mtu nivalishe hizi as kids. Nishone nguo nitakavyoishona ikue, alafu we sit hapo, we do either fashion show, yani kitu kama hiyo. So I was like, I think that's where the love for fashion came. Napenda tu, yani nikiona something I want to, like, this can go well with this, ama I just want to dress it ikiwa hivi hivyo. So nikikua nikapata tu I want to dress. I just want to look nice. I want to look good regardless of what mtu mwingine ataniambia. But me, at the end of the day, what I used to like argue most of the time with my mom, kwa sababu nitanunua nguo, singoji event, singoji occasion, nitaivaa
kuvaa mara kwa hii kuonyesha
kimimi. I'll dress for me, kwa sababu there are times I go out and I don't take pictures, na ama I dress pale nyumbani, nishavaa leo, nimeamua ni nivae paka viatu, ni walk around the house, how do I look, nisikize comments za watu. Ah, but ikiwa ni kitu I want, yani hata mboga kiniambia, "Wewe unajua umekaa kama nini," "Mama, I feel this is okay." The reason as to why the first time I bought a mirror, I used not to love mirrors. Like I don't have time to look at myself in the mirror. I'll dress and go out. But when I started like, this is what I want, I'll get myself a mirror, dress, niende nijitazame how I look, I go around, then that's it. So,
Okay, who inspired you?
okay,
From the fashion, so who inspired you to be an influencer?
to be influencer, I say my sister. Okay, my sister ni influencer Zenwe. So at first nilikuwa niko na hiyo nini ya nitapost kitu nifute ama niweke archives. So picture nyingi nita take pictures, nitapost, ikikaa kidogo nafikiria mwanafunzi wangu atapitia hiyo picha aione huko, alafu huku nime kwanza hizi ambazo nita go out without a buyer, so I'll post, alafu nipost, alafu I'm teaching wanafunzi ambao ni wakubwa, grade 7, grade 8. These are people that are already exposed to the social media, so they see. In fact, sasa hivi by now, sahii hata mtoto wa grade 1, they can take the phone, they can nini, like scroll Instagram and TikTok and see everything. So back then nilikuwa nasema ni 7 na 8 wako na simu. Si accept request za watu, my account has to be private. I just live a life, ni post, nikiona hii haijakaa poa natoa. Haya, nikakaa hivyo. Then there was a time my sister saa anataka kupost, na akipost yeye niko kwa hiyo na so it's a family thing. Tuseme we are going out, it's either my birthday ama her birthday ama just an outing, so ala pia kwa zile pictures, ala pia kwa her videos. So she will post, afu nitamwambia, "Ah, zei, watoto wangu wataona." Ananiambia, "Wewe shauri zako na watoto wako, hiyo ni nini?" Kaniambia kuna social media influencer anajiita Wandering Doctor. I remember she used her as an example to like enlighten me in this. Aliniambia, "Just take a look at this page." Kanipatia simu, nika scroll, nikaangalia, nikaambia, "Wow, nice." Akaniambia, "Nikikwambia she's a doctor utaamini?" Akaniambia, "Sasa wewe ambaye ni mwalimu, Yeye huyu ni doctor, after amefanya hizi post zote, alafu still anaenda hospitali anatibu watu. So there is a life. Nikamuuliza, "What do you mean?" Akaniambia there is a life outside whatever you do. You can still post regardless. Si uko decent and you walked out and you felt you are okay, so you can just post your pictures and it's okay. Nikamwambia sawa. So I'll post itaka. I remember nikianza kupost, nilikuwa na post kwa sababu there was a time I did master facilitation ya English literacy Aga Khan. So I was a master facilitator teaching UT. Ikaa nikienda kwa first time it was online. I used not to open my cameras. I just facilitate nikiwa nimefunga cameras. Then the first time na meet na wao, they were like, "Ah, wajua you just look different from how to." So I was like, maybe I can be two faces. Nikuwe the other one and the other monetize. So nikaamua, okay, now I'll have my account go open. I'll have it in public and I'll post. So nikaanza, I only post things that made sense. Like nitapost niko hizo za facilitation ama za Red Cross, hizo volunteering, ama za shule hivo. I just post those. Nikakaa nikasema, this is not me. Like, this is not what I want. Like, I just want to travel, I want to take pictures, I want to go out, I want to dress and post that. So I had to like remove all the pages, I mean all the pictures from the page. Nikaanza post that. And after nimekaa nikafikiria whatever Zeni has told me, so nika open up. Yeah.
Kwamba ndani ama ni wale your positive
Alhamdulillah, to date, I've never received any negative comments. Never.
So haujapata mtu apate akakutukana hata from your sister's page?
Ah. From my sister's page. Ah.
Yeye akitukana, how do you feel? Wewe ni mdogo wako mkubwa?
Mimi mkubwa.
Walai. People see you as
Mi ndo first born.
oh, you're the first one.
Yeah.
So the more experience na nini vile vile itakuwa cover for that. Yeah.
Anyway, concerning negative comments, unajua, okay, my mom yuko pia kwa social media. So by the way, after I post something, I don't go back. I don't go back to read or check on it unless nipate some notifications zimekuwa nyingi, I'll just go back to see what is there. So I'll post and should I say, because I mind my business.
So you kinda live positive.
Yeah. And if there's a comment that it's negative comment, I'll just ask her to delete and we move on.
So I have a question.
Okay.
There's this thing about social media, how you reflect yourself, maybe how people view you. Have you ever faced with that? From your social, mtu huchukulia mtu anavyovaa, your fashion style, your fashion sense, huwa anachukulia huyu mtu fulani ana kipato kizuri, ana pesa. So, and maybe in real sense you hustle nje vizuri, unatafuta pesa zako. Have you ever faced this? Ambia Mumtaz, wewe tajiri bana, ni mtu.
So many times. So many times.
Eh?
Like, that's something I live with to this point. Okay, not just, I've heard it from so many people. So many people. Like, someone will judge you from how your social media page is or from how you appear. Like, that's the first thing. Mtu akikuangalia atasema huyu ako na pesa ama huyu ako, but you're hustling to get there.
So that thing, how have you
How have I dealt with it? I always say amen. I'll say amen to it. Like, sometimes kiniambia uko na pesa, nitaweza kujiexplain aje? Like, unajua hata nikikwambia, "Ah, maybe I don't even have fare ya kurudi," no one will understand. Because mtu akikuangalia ataona huyu ako nazo. But that inani motivate to like work towards that goal.
dealt?
My family. My family is my biggest support. What inspires me is I love good things.
I love good things. I love, because at the end of the day wanajiambia nani atanunua? Nani atanunua? Si ni mimi. I'll just have to work hard. Upate. I want that thing, so I'll work hard for that thing. I want A, B, C, D. I'll have to work for that because it won't come, like it won't just bring itself to me. I'll have to work myself to it. So, tapambana tu. Okay. Concerning fashion, huwa ni mtu ambaye like ambaye she's, okay, to me, niseme hivi, to me nitajidress nitoke kimimi mwenyewe. Like nikijiangalia kwa kioo niseme, "Ah, Mumtaz, you look fine." That's it. But one person ambaye amenifanya ni take things very serious is my sister Zena. Atakuuliza kitu ya kwanza, "We are going out, unavaa nini? Unavaa nini? Ama kitu gani kwa kabati yako? Kitu gani kwa kabati yako? Like I want something to wear." Ama atakupigia simu, "Mimi naenda mahali fulani, nifanye nini? Nivae nini?" So huwa namwambia, "You want me to style you? Sasa ukae vile mimi nitakwambia, si wewe utajiambia. Si mimi ndo umenifuata nikusaidie? Sasa wewe tulia. Tulia, I do it." And another thing, my mama anakwambia, "Wewe ukiambiwa kuna event ama kuna mahali wataka kutoka, do you have to get a new clothes for the event?" I'm like, "Saa si I feel like ile ambao na place naenda haiendani na outfit ambayo niko nayo. I want to wear dress to that." Sa inabidi sasa nitafanyaje?
So how do you learn to say no without feeling guilt?
That's the hardest thing for me. Saying no. Sorry. But I don't know, but kwanza nasema no to what?
So maybe mtu amekupa kitu, amekurequest. Wewe wajua you will accept it kwa kuwa wewe una uwezo ama ukubali kuwa hauna uwezo. Yaani kitu, people ask, give you request. Wanakuuliza kitu, nataka msaada wa kitu hivyo tu. How do you just say maybe to a person, maybe your sister, umempatia hiyo kitu lakini without feeling guilty wewe mwenyewe?
I can't. Hiyo nayo ni ngumu. I cannot say no kama niko nayo. Yaani hata nikasema no, nitajikelisha baadaye afu niseme kwa nini nimemnyima. Maybe she trusted me to help him or her walk out of the situation. Alafu mimi nimemwambia maybe amepita watu wangapi to come to me nimsaidie. She or he felt I was the reason ya yeye kutoka kwenye situation. So hata kama nishakwambia no sina ama no siwezi, I'll just go back and find a way. Ama nitakwambia mtu fulani, nimeongea na mtu fulani akusaidie. Understand?
Who is your role model?
My role model. My role model. You cannot have just one role model. To me, that's what I say. Like I can have Hamisi being a role model in this part. I can have this person be a role model in this other part. I can have huyu akuwe model. Okay, kwa mimi being a teacher, I have a lecturer alinifunza Islamic, anaitwa Madam Ramla. Like I used to like look at her and I'm like, she's young and she made it where she is, so I'll also get to where she is. So that's what's pushing me. I'm even like want to attain more to it. When it comes to like giving out, I'm giving back to the society, my dad. My dad nice, ni mtu mwingine. My dad also gonna say no. Maybe I got it from him because yeye naye pia he cannot say. So I say when it comes to giving back, unless hana. Na pia ikiwa hana itamtorment. Atasema, "Ah, kuna mtu ameomba kitu fulani." Hivyo.
So let's talk about construction,
Okay.
especially on the part of you do events.
Okay.
So events that is not to do is not a music lazima una How secure are your things, are your equipment na kazi? Especially in terms of security. Kwa hivyo watu saa ingine event utakaa usiku mzima, wewe unakaa pale wakulinda ama au and maybe what are their liabilities? Yeah.
Okay, concerning security of my things, naachia Mungu. Because sasa, okay, just like I said it, I'm a teacher. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, I'm busy and I'm like my schedule is tight to I deal with school stuff. So most of the time I get to go for events are weekends. And I cannot go to event. Unajua kuna most, in fact, I'll advise or event planners wao wakienda kwa function, they stay back to go away na vitu zao after the function is done, wanaondokaga na vitu zao. But for me sasa, I cannot stay kwa function. I have a life outside decoration. I have other things to do. So I think the first thing I do, I normally create a bond me with my clients. By the time inafika kwa event yako, alafu should I say hivyo ama I'm open. Like by the time nikienda kwa event yako, we are friends already. And even if we are not friends, but at least I know one two things about you. I know the place ambao nimeenda kudecorate. If it's a place naona hapa things are not going to be safer, I'll do what it has to be done, viende zichukuliwe. But kama ni mahali nitakwambia, ah, hapa vitu naweza acha, nitakuja nichukue kesho, sawa. Because hata my things, I have a place, a warehouse that I've rented, a place that I keep my things.
There's a swali hapa pepo kabisa. Uko soko? Are you married? Because from your vlogs, na your sister's vlog, she is married.
Okay. Yes.
Wewe je?
Me, I'm not married. I'm not dating now.
Ni
Yes.
Inshallah.
Yes, inshallah.
So I have two questions for you because I understand you saying. So as a teacher, students see your content, and maybe people also see your content. And ukifanya content creation kuna kafame fulani
Kako.
na kafame.
Kako.
Sio. So how do you handle yourself from that fame to class? Because in class, understand ECD lazima ucheze na watoto, uruke ruke, uimbe nao bila kujali wewe kuwa wewe you are that fame, because the two sides of the coin.
Nacheza. Naruka. Naimba.
Because ukiwa huku nje there's a class you are
They put me. I'm not there.
they put you. Kuna level wewe mwenyewe umejifikisha, alafu kuna ile watu wanakuona.
Yes.
Yeah.
Ona, okay. For me, unajua mtu akiona huko nje anasemaga niko rude. Niko rude ama najisikia and stuff. But I think that's not me. It's not me. For the people that I've mingled with, that's not me. Unaona, okay, it's there. Hiyo fame iko. And being a, it's not something I wanted at first, but it's there sahi. The fameness iko, watu wanajua content unafanya, unapost. Mind you, tunaingia the same gate, Tom Mboya Alfarsi. So wale wa Alfarsi pia wanakuona. Wewe utatoka pale utasikia Mumtaz, hi. So you just say hi. Imeisha. And kucheza, nitacheza. I'll dance with the kids, I'll play with the kids. Hata kama niko uwanja, wako pale wanaangalia kwa dirisha zao za lab, za class, they'll see. But at the end of the day, I cannot stop being me because there is a nini nimejiwekea.
So you don't fake
I don't fake. I don't.
so content is real.
Yes.
What is your message to people who are watching? How can you influence them? Alafu a message to the young girls, ladies of and ladies, in general.
General message to people, to young ladies out there. Okay, I said this to, okay, I normally say this to those, they're not ladies, they're boys. I teach in a boys' school. So huwa naambia someni, someni, like things are not, okay, this reminds me. I said that, I think if not last week, 2 weeks back, there was a group of boys walikuwa wameniuliza kitu, nikamwambia it's not easy outside there, you just have to work hard. Wakaniambia, "Madam, acha kutudanganya, acha kutudanganya." And I was like, "Nawadanganya kwa nini?" Eti sema life huko nje ni ngumu na vile twakuona. Sasa nauliza, kwani mnanionaje? Ah, madam, usitudanganye. Naomba life ni ngumu kweli. So nataka kutuambia, madam, hakuna pesa huko nje, ni usome, wanakuambia. So anyway, usiangalie social media mtu yukoje ama what they do, how they live their life and try to copy it. It's not going to work. Mahali inawezekana iwezekane, mahali hauwezi, just stay to your lane and like stay to your lane. Unaweza fanya and hakuna kitu rahisi, so they have to work hard to get to where they are. You cannot, even creating content is expensive. This is something that people, unajua ukiangalia tu mtu anaona you have taken a nice picture ama uko mahali vizuri, and people are like, I can just walk to that place and then like I can walk to that, but at the end of the day there's a lot that comes from it. So you have to like jipate, jielewe and ujue unataka nini, kwa sababu ukiamua utaingia kwa social media uanze kufata kila mtu life yake anavyoishi, utajikuta you are ending up messier than how you walked in. Understand? So I'll just advise them they be them. Ni I'll post, niko darasani nitapost, nacheza nitapost. Leo nimeamua nikuwe serious huku kwa ground, nitakuwa serious kwa ground, ni post. So there's all faces zangu.
Za simu si darasani bidii hawana na nini ni picha nyingi, sijui kutofautiana na mkosi kazini.
Ah, phone yangu ikifika kwa class naiweka, unless I want to use it, like a call imeingia, I'll use it. But sahii we are living in a digital era whereby digital devices are used in school. So hata ukiangalia by the time inafika saa 6, mi simu yangu ndo ina play, simu yangu ndo ita play. Kama there is a video they are supposed to be watching, they will watch. The music that I'm supposed to play ama sing song they're supposed to be singing, I'll play. I'll get into YouTube to help them. So it's there.
So Neha, I'm a fan of your content. I love your content.
Thank you.
So endelea kufanya unachofanya. Najua bila maswali mengi, lakini the time is not on our side. So thank you for gracing us katika show yetu. Feel inspired anytime soon.
For my pages, I only use Instagram and TikTok. My Instagram pages handouts ni Mumtaz Azgarali for my personal page and Mumtaz Deco for my business page. Alafu for TikTok, I only have your decoration peke yake, ya business that is. I don't have a personal page ya Instagram, ya TikTok yangu. Only, so I use Mumtaz Deco.